Sitamani kuwa katika position ya Hemed Morocco kwa sababu jibu lolote utakaolitoa halitaridhisha watu wote. Sadly, yani kwa bahati mbaya ni hivyo, haitoridhisha wote. Hapo ambao wamemsikia, kuna wengine wamesonya tu, wasema hapo mnatupa tu jibu la kisiasa.
Hivi kwa namna ambavyo Hemed Morocco comment yake ya mwisho baada ya michuano ya CHAN kuhusiana na kutokuridhishwa na level ambayo pengine inahitajika kuwepo kwenye safu ya ushambuliaji cha timu ya taifa, unafikiri kwa kiasi gani Kelvin angeongeza kitu kwenye eneo hilo? Au bado unahitaji zaidi ya Kelvin?
Nafikiri sisi
Ina uhalisia kiasi gani nguvu yake kwenye kikosi chetu? Wakati sio tunapiga kelele tu hapa, level ikawa ile ile.
unajua akiwepo Kevin na akiwepo Mwalimu, akiwepo Mzize, inawezekana hakuna utofauti mkubwa sana. Nafikiri mchezaji pekee wa eneo la mbele tukimkosa timu yetu mbele unaiona kwenye sura ya tofauti ni Mbwana Samatta peke yake. Lakini hao wengine waliobaki sio kwamba wanaleta ule utofauti ambao tunasema sasa tuna miss mtu fulani. Tunapo miss Samatta unaona timu yetu ya taifa ikiwa na picha mbili tofauti, na unaelewa kwa nini. Experience yake, umri ambao amecheza mpira wa kiushindani, kwa hiyo technically, kimbinu ameshapitia mazingira mengi, kwa hiyo amemfanya yeye awe superior zaidi ya hawa vijana Kelvin John kama kina Mwalimu na kina Clement Mzize. Ye huwa anatupa utulivu eneo la mbele, huwa anajaribu kuwa daraja la wale mawinga wetu kwenda kwenye sehemu za kufunga. Tuna runners wengi, tuna Simon, tuna Mzize, sijui tuna kina Idinado na kina nani. Kwa hiyo akiwepo yeye, na ndio maana kuna kipindi watu walikuwa wanampiga sana mawe, Samatta afungi, sijui hafanyi hivi, lakini yeye huwa anakubali kuwa kama daraja, yani huwa ana act kama platform ya wenzake kufanya vizuri. Kwa hiyo yes, anakuwa kama daraja kwamba sawa, nyinyi mnavuka hapa na magari na nini, mnaonekana matajiri, lakini hayo msingeweza kuvuka nayo kama sio mimi daraja.
Yaani anakuwa kama sponge. Anafyonza maji.
Kwa hiyo anakuwa haonekani, thamani yake haionekani, lakini kwa mtu ambaye anaangalia mpira kwa umakini zaidi anajua thamani ya Mbwana Samatta. Kwa hiyo kwangu mimi hawa wachezaji wengine wote, akiingia huyu akitoka huyu akiingia, naona sawa tu. Mchezaji pekee ambaye naamini kumreplace ni ngumu ni Mbwana peke yake.